Aliyekuwa rais wa FM Academia kwa sasa hivi sio rais tena baada ya kuvuliwa urais huo.
Niko rais, niko rais, niko rais,
Afadhali mwambie walikuwa hajui.
Sio wa FM lakini.
sijavuliwa.
Ila
FM jo Bogos Muzika ya nyumba ya baba, sijavuliwa rais.
eh?
Bogos njo nyumba ya baba.
Sasa Nyoshi ukisema hivyo una maana gani?
Na maana gani?
Kwamba
Kwa sababu Bogos njo baba, ndio maana nimechukua, nimebadilisha jina na kuja Bogos, nikaachia wengine ile jina najotaja. Sasa mimi nasema tu ni Bogos.
Yaani Nyoshi leo hata hilo jina kulitaja uwezi FM.
Ndio hivyo. Unaona hapa tuseme sikuja kusema seme kupromote mtu wala jina ya mtu, unaelewa eh? Mimi nimekuja kuongelea Bogos na nimekuja kuongelea maisha yangu na nimekuja kuongelea tukae humu ndani tufurahi
Wewe umekuja kuongelea Bogos.
Lakini Nyoshi, nakuelewa unachokisema, lakini kwa muda wote ambao tumekuwa tukizungumza na wewe, tulikuwa tukizungumza na wewe kupitia FM Academia na umefanyia kazi kwa muda mrefu sana.
tu. Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo leo pia ukituambia hiyo usiongelee kabisa, sababu ni sehemu ambayo unafanyia kazi, kwa maana sisi kazi tulikuwa tunaifanya kwako kuiongelea FM tulikuwa tunapoteza muda, sio?
Yeah, yeah.
Lazima kwa muda wote ambao umekaa FM umefanya vitu gani?
Sawa, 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 sema.
Tunataka tufahamu vile vile.
Nimefanya vitu vingi sana, nimefanya vitu vingi. Unaona kama mwaka 20, nimekaa mwaka 20 pale, nimefanya vitu vingi unajua sana.
Ukiwa kiongozi.
Nikiwa kiongozi, ya, nikiwa kiongozi. Ya labda Kiswahili sikuelewa vizuri eh. Nikiwa kiongozi nimefanya vitu vingi sana mpaka vingine kwanza tuseme kwa kuiweka hiyo bendi kuwa juu mpaka leo. Unaona, na tuwezi kusema kwa sababu mimi sipo, juu FM Academia iko juu, hiyo ni bendi kubwa na inaendelea na kukubalika. Uko unaelewa? Kwa hiyo kutoka hiyo miaka moja pia kama miaka 20 maana nimesaidia sana. Labda mimi singekuwepo na ile bendi, labda ingekuwa tu haingejulikana ama kama inesha kukufa zamani. Hiyo kwa inabidi kwanza kushukuru sana, nimeweka juu mpaka sasa, na wanamuziki wengine wakukuwa wanajulikana, wamejulikana, na wanamuziki wengine wakukuwa hata na nini kuongea leo wamekuwa wanaongea kichwa juu, wanajua kweli kwa iko kwenye bendi nzuri na bendi bora yenyewe inakubalika Tanzania nzima, hata na nje ya nchi. Yeah.
Kwa hiyo nyimbo kwa mfano,
Yeah. Je, unasema nini?
Kwa maana ya kutunga nyimbo, nazungumza kwa maana ya kutunga nyimbo na nini.
kwa kutunga nyimbo nzuri.
No, kutunga nyimbo nimetunga manyimbo nzuri, nyimbo nyingi nzuri. Lakini mimi nalifuataka kwenye mtandao wakasema seme Nyoshi ana nyimbo gani, Nyoshi ana nyimbo gani hivi na hivi. Nikasema mambo fine, naona mimi nalikuwa na ile roho ya kufanya kutumia jeshi la watu wote. Uko unaona, najua kitu kilifanya mimi leo FM Academia kuna sehemu nyingine watu walijua sengine Nyoshi sio mtunzi, kwa sababu mimi sikupenda kutumia system ya jeshi la mtu mmoja. Unaona, mimi ni mtunzi mzuri sana, lakini nilikuwa napenda sisi sote tuonekane, wanamuziki wote wafahamike. Na ndio maana unaona tano mimi sipo, alafu unaona bendi inaendelea, ni kwa sababu nalitoa hiyo system ya watu la jeshi la watu wote. Na ndio kitu mimi nalisaidia kitu. Mimi ningesema niko jeshi la mtu mmoja, na mimi napendwa sana na Watanzania. Ningekuwa jeshi la mtu mmoja na ningependwa peke yangu, hata kama gisi nilitoka na bendi yenyewe saa zingine ingekuwa imeanguka.
Kwa hiyo Nyoshi, mpaka umetoka pale utunzi wako ni nyimbo ngapi?
Unaona? Mimi ziko nyingi, siwezi kusema Lingala ya Kiswahili ni kama 5 ama 6 hivi. Imagine kiongozi kama miaka 20.
Za Kiswahili. Za Kiswahili.
Ndio, umeimba nyimbo nyingi sana.
Miaka 20 nyimbo 5 ama 6. Unaona kisa ilikuwa na mapenzi ya wanamuziki.
Sawa. Lakini
Unaona kila mwanamuziki alikuwa anapenda atunge nyimbo. Huyu Jose akuja atunge nyimbo, huyu kila mtu ni kwa sababu kupatana kila mtu apate kujulikana.
Sawa.
Unaelewa? Na ndio maana nikakubali nijirudishe nyuma, nionekana kama sisi wote tuko kwenye level moja. Unaona?
Ehe, na ndio maana hata katika nyimbo zenu unaona kuna kila msanii anaweka kipande chake.
Sasa
Yeah. Yeah.
kama team, yani sio jeshi la mtu mmoja.
Kama nakumbuka Jose una kipande chako pia.
Sasa kwa wewe mwenyewe kama Nyoshi sasa, unafikiri nini kilichopelekea watu kukutoa katika bendi kama rais?
Yeah.
Kabla hatujazungumza kwamba watu wanasema nini, nataka wewe mwenyewe unafikiri kilichokutoa FM Academia, ukafanyika uchaguzi mwingine, akaja mtu mwingine, wewe ukatolewa, ukaonekana ufai.
No.
Ukiongea wewe mwenyewe kwanza, ni nini unafikiri kilichokutoa?
No, mimi mpaka hivi unaona kuko vitu vingine nasemaka hiyo ni siri ya kampuni. Unaona mimi ni baba.
Ndio.
Uko naelewa, na FM Academia ni baba na mama yangu. Nikasema vibaya na mimi nitaweza kupata laana.
Ni kweli.
Uko na sasa kupata laana sana kwa sababu mimi najua ile bendi nalitoka nayo wapi. Lakini kenye kilifanya vile wenyewe wanajua ni nini, mimi sikujua. Nilikuwa nyumbani, Kevin akanipigia simu. Njoo huku kuna nini hivi na hivi vile hivi. Nikafika pale nilikuwa na mambo mengine nilikuwa nazungumzwa pale, sielewi kwanje natokea wapi hivi. Ni kama kitu alikuwa nishapanga. Kwa sababu mimi mwenyewe kama unaona Martin Kasianju marehemu ule tulikuwa tunakaa naye, alikuwa anapata maneno mengi sana.
Lakini alikuwa fanya kasikia maneno anamuita Kevin Nyoshi, na mimi tuenda kwake tunakaa, anasema hivi na hivi na hivi tutakaa. Lakini yeye kwa sababu alikuwa mtu mmoja mwenye busara, alikuwa anachunguza, akagundua labda kuna watu wengine wanapenda uongozi. Kwa sababu mimi naishi naye vizuri, kwa sababu kama mimi ningekuwa niko naongoza vibaya ile bendi, Martin kama hajafariki marehemu, Mungu lazima mahali pema peponi, kama engenitoa uko nasikia sema Nyoshi unataka kiongozi mwingine, uko nasikia. Lakini kwa sababu ndio niko naongoza vizuri, naelewa na wanamuziki vizuri, na gizo tulikuwa tunakaa sote timu wote tunasema tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Mpaka siku ile alifariki, mimi mwenyewe wakati tuko kwenye kaburi na alisema kamwe hata kama leo upo na sisi, mimi Nyoshi El Saadat na FM Academia tutaendelea kushirikiana na familia yako.
Mm. Mm.
Uko nasikia?
Mm. Mm.
Na hii bendi haiwezi kusambaratika kama mimi Nyoshi El Saadat nipo.
Mm.
Paka gisi wamemuweka kwenye nani shimu, mkeka.
Mm.
Mkeke ilianguka vibaya. Uko nasikia?
Mm.
Wakauliza nani atashuka kule chini kutengeneza ile mkeka?
Mm.
Kulikuwa wandugu, marafiki, manani.
Lakini ulichaguliwa wewe.
Sikuchaguliwa.
Mm.
Watu wote wanasema tu kushuka kwenye sanduku pale, utajisikia vipi?
Mm.
Sanduku iko pembeni, shimu iko pale, utajisikia vipi? Nani anashuka watengeneze mkeka, watu wote kimya. Lakini mimi nalishuka. Mimi najua mila yao.
Ujui.
Sijue, uko nasikia.
Mm.
Hawezi wasema nini angenipata. Uko na lakini kuna watu wote wanakaa kimya.
Mm.
Lakini Nyoshi El Saadat nikashuka, nikaenda kutengeneza mkeka, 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 nikamwandaa vizuri, nikatoka, wakabata wakaingiza sanduku chini, uko unaona ikanani vizuri pale kakuja, uko nasikia.
Na ukamwandaa vizuri kabisa. Sawa. Sawa. Sawa, Nyoshi.
Na ndio pale nikasema kweli mimi nina mapenzi na hii bendi na sikutarajia kutoka.
Mm.
Lakini ikakuja kutokea, wakasema mambo yakakuja mengi, wakasema tunataka kubadilisha uongozi hivi na hivi na hivi. Lakini wengetumia busara ya kusema gisi walitufanyaka nani ya mule mule wakati walituchugua, wasema Nyoshi anaongoza nyingi, tujaribu kufanya kiongozi mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa heshima ya Nyoshi El Saadat, wanajua mimi nimetoka na hii bendi wapi. Uko nasikia?
Mm.
Anasikia.
Wakasema hata kama tutachagua kiongozi mwingine, unaelewa, lakini Nyoshi atakuwa mshauri wa bendi na bodi wa wakurugenzi, na alikuwa na cheo kiwili.
Mm. Wabe.
Na ndio maana uliona kazi tulifanya, tulishirikiana vizuri sana na mule mule. Watu walikuwa wanatuka mimi Nyoshi ni kiongozi, uko unaona pa uko unaona.
Sawa. Nyoshi.
Lakini baada sikia nisipotee.
Aendelea Nyoshi.
Ya nisipotee.
Aha.
Baada ya hapo tukaendelea vizuri. Uko nasikia?
Ndio.
Ikakuja kuharibika, wakasema nikuwe kiongozi, nikakataa. Na alikataa. Jose unajua. Na alikataa. Wakasema tunamweka basi Louis 14, nikasema hey, mumweke Louis 14 akaribu, wakanifuata tena mimi nikakataa.
Kwa hiyo subiri kwanza, nataka kidogo kidogo hapo hapo. Kwa hiyo kulifanyika kikao cha wewe kuwa kiongozi.
Kiongozi, nikakataa.
Ukakataa.
Jose ndio shahidi.
Okay. Kwa nini ulikataa?
Mbona nikataa? Nikasema itaonekana saa zingine kwa sababu mimi mnaweka munani nini, mnamweka mshauri kama namwekea mwenzangu fitina, kumbe mimi sijui kinachoendelea ni nini.
Ah, okay. Sawa.
Nikaikata. Jose iko hapa anajua, alikuwa kwenye bendi anajua, sio kusema naongea kwa sababu iko hapa anajua, na Kevin anajua.
Sawa. Uh-huh.
Walinibembeleza nikakata, sitaki mimi sitaki mambo ya nini ya fitina.
Mhm.
Lakini baadaye tuko kwenye mazoezi, wakasema, wakaambia mkurugenzi Felicia Nchaula, wakaambia hapa tunatafuta kiongozi wangu, usiende kumwambia Nyoshi njoo, sisi tufike tuale kwenye kiongozi tumtangaze, ukisha tumtangaza usikae toka.
Mm. Mm. Mm.
Alikuja kabisa, jameni, tumekaa tumetafakari, tunaona tumrudishie Nyoshi bendi yake kwa heri, na kaondoka.
Mm. Mhm.
Lakini wanamuziki kote wakafurahi, uko unaona mimi sikusema chochote, nikashangaa tu na sasa kupinga kurugenzi wangu, nikaendelea kwa kiongozi mpaka leo.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini kitu kilichofanyika kabla ya kuja ya kusema tuite wanamuziki wote aseme kukapa, mimi sikujua kinachoendelea.
Ndio. Mm. Mm.
Ikaonekana tu saa zingine wali nani wale watoto wa nani ya nani ya marehemu labda walieleza mambo yenyewe sijui kama ya kitu gani hivi na hivi, ikakuja tu pale mbele ya wanamuziki wote, ikaanza kutoka maneno ya kashfa.
Mm. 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 Kwenye hicho kikao cha mwisho sasa.
Ikaanza kutoka maneno ya kashfa, sielewe.
Ehe.
Hata Kevin John Mwasibu akuelewa, labda kuonekana kuna mambo mengine mimi naye tunashirikiana, akuelewa chochote.
Nini kilichoendelea? Sawa. Mm.
Baada ya hapo wakasema oh, Tunatafuta kuweka kiongozi mwingine nini.
Rais.
Nikasema hakuna tatizo, lakini jameni, siwezi kuendelea hivi, naona tunakuwa mambo mengine na kwa hivi tunaona itakuwa kama tupendane. Itabidi kwanza mimi nikaona ni Mungu ndio ameniambia pale pale, Mungu akanifungua akasema, Nyoshi, ndio muda wako pia kufanyisha kwa mtu mkubwa, ndio muda wako sasa kufanya pia bendi yako. Nashimama kwenye kikao nikasema, jameni, mimi nawaaga, mimi naondoka naenda, wala sikusikia vibaya asema ameweka mtu mwingine kiongozi nini.
Aha. Kwa hiyo ngoja
Mimi nimetoka kwa sababu naona tu na tena inakuona kama sasa mimi na familia uko nasikia inaonekana kama asio kugombana tuko nikaona kama nikaeneza kueleta sasa kuna ile mapenzi enye ya
kama mnaenda kugombana sasa. Sawa, natafahamu kwa Nyoshi katika hicho kikao. Kwa hiyo wewe ulifanya maamuzi ya kusema mimi naondoka kabla hata hawajamchagua kiongozi ni nani. Au ameshachaguliwa?
pale kase pale nishachaguliwa.
Kashachaguliwa tayari.
No, unabidi unachia mtu muda.
Ah.
Uko mimi nalitumia ustaarabu.
Sawa.
Baada inabidi wanachagua wakati wakesha sema hivi.
Sasa hapo ndo yalipokuja matatizo baada ya kuchaguliwa kiongozi mwingine na wewe kutoka moja kwa moja, ikaonekana kama vile ni mtu ambaye umekasirika kwa sababu
Umemind, hujapenda.
Siku mind ka angalia mimi nenge mind.
ilikuwa uendelee kubaki kwenye bendi.
Mimi nenge mind. Mwengefata karibu maredio yote walinifata paka ma TV. Uwe kusikia Nyoshi anaongelea vibaya. Uwe kusikia Nyoshi anataja hata jina ya mtu wote pale nani nini. Nikasema hapana.
Ah.
Nikakamata nikatoka nikasema aya, mimi nashukuru sana na mheshimu Martin Kasianju, na nilisema kamwe sitatoka ndani ya hii bendi mpaka nimeenda Ulaya, nimegombana na wadogo zangu.
Sawa. Kwa hiyo
Walitaka mimi nirudi, lakini nikarudi kwa sababu ya mapenzi. Lakini nikatoka wakati walichagua, nikasema ni vizuri sana wengine waongozi.
okay.
Nikakamata nikatoka nikasema nitafanya kitu changu, kwa hiyo ni vizuri, lakini kwa nia nzuri kabisa.
Sawa. Kwa nia nzuri, lakini picha ambayo naipata ambayo nilikuwa naitafuta ni kwamba kwenye uongozi walikutoa.
Yeah. Yeah. Nani mimi? Ya, walinitoa.
Ah, okay.
Ya, walinitoa, siwezi kukaa, wamenitoa kabisa.
Na endapo wasingekutoa ungeendelea kubaki mpaka leo hii kwenye bendi?
Sasa pale ni mipango ya Mwenyezi Mungu, siwezi kujua kwa sababu mimi nalisema kwa nafsi yangu mimi, lakini haikukua ni nyango asebe ya kutoka.
Nafsi yako tuseme wewe, nafsi yako kama wewe ungeendelea kubaki kwa kiongozi?
Unaona mimi nilikuwa nasikia aibu, ni kitu changu nimekitengeneza tena kukiacha.
Ni kazi ngumu.
Ni kazi ngumu, lakini sikukuwa natarajia kama mimi nitaachaka FM Academia. Uko nasikia ilikuja tu kutokea na kutoa.
Ndio.
Unaona kama mkisha kwa sasa saa nyingine mambo yanakuwa fulani fulani hivi, mnaweza kuja saa nyingine hata kufanya mambo mengine yenyewe mkutarajia, unaelewa?
Natarajia
Ikabidi mimi nitoke tu kwa njia nzuri, lakini sikupenda.
hukupenda.
Iliniuma sana.
Hiyo ndio nimeielewa vizuri kabisa.
Ya, iliniuma sana.
Hiyo ndio nimeielewa vizuri kabisa.
Ya.
Yaani vizuri kabisa.
Ya, iliniuma sana. Uko nasikia, lakini sio kwa
Kwa sababu ni kitu ambacho umekaa nacho kwa muda mrefu, umekitengeneza, umekibrand mwenyewe zaidi ya miaka 20.
ya. Ya. Ikatokea wakasema seme Nyoshi amestaff. Kwa sababu Werrason hajastaff, Koffi Olomide hajastaff, mimi ningali kijana zaidi kuliko kina Koffi, kina Kingi Kiki hajastaff. Nikasikia kakia kutokea wanasema seme Nyoshi amestaff.
Itakuwa vipi?
Wakaanza kuita rais mstaafu. Nikacheka kwanza. Nikakuja kusikia, unaona Kevin ni mtu mwenye busara. Unaona kati mimi nimetoka, labda wengine walifikiri tena kuongea maneno mabovu, lakini Kevin akaweleza no, Nyoshi amestaafu uongozi. Lakini ilinigusa mimi nimestaafu, lakini kwa kuwa mimi na Kevin tulikuwa umoja, sikupenda kupinga kauli yake kwa sababu namheshimu sana, nikaacha ipite vile vile.
Sawa sawa. Kama sawa sawa.
Unaelewa? Yeah.
Kama leo itatokea baada ya majadiliano na vitu kama hivyo, wanataka wakurudishe tena kwa nguvu zote,
Siwezi. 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 Siwezi hata alete milioni 50 hata milioni 100.
utaki
Huwezi.
Siwezi.
Kwa nini Nyoshi?
Siwezi tu. Siwezi. Unaona mimi nikaka na mshimamo wangu. Uko na mimi neshawahi niko pale.
unakuwa ubadiliki.
Unaona kuko naweza kuongea vitu vingine, mimi nimerudi sana nyuma kimaisha kwa sababu ya FM. Lakini watu hawajui. Mimi nimesha kufuatwa na mabendi nyingi walipatie meneja mujibu shairi kama yupo hapa Tanzania ifuata kwenye radio. Alitumwa na maisha. Meneja alinipigia simu, rais uko wapi? Na kutafuta njoo chukue milioni 20 kwa mezani. Inatoka wapi? Akaniambia, lakini nikasema meneja niko pale kwenye mazoezi tutaongea. Sikumpigia tena meneja simu wala nini, sikupenda niingie na shetani, niingiliwe na shetani. Mimi naongea kwa ukweli, meneja mjibu kama iko hapa ananisikia. Na sio tu pale vitu vingi. Uko nasikia ela si kitu lakini utu.
Utu. Kwa hiyo umeriski sana kwa ajili ya nani?
Usiharibu heshima yako. Unaona mimi hapa Tanzania naheshimika sana. Lakini siwezi kuharibu mimi heshima yangu kwa sababu ya hela. Uko naelewa?
Sawa sawa.
Labda ningeenda huko na kule hela za watu bure, nesende kupandisha ile bendi, ingekuwa vipi?
Nimekuelewa Nyoshi.
Ingenicheka mimi, ningeharibu CV yangu.
Ni kweli kwa sababu mapenzi yako yalikuwa kwenye bendi nyingine.
Yalikuwa kwa bendi nyingine, unaelewa?
Sawa.
Nimekuelewa.
Yeah.
Nyoshi El Saadat, unasema ndio umeumia baada ya kutolewa uongozi kwa sababu ni kitu ambacho umekitengeneza, FM ni ya
Yeah.
Umekilea.
Yeah.
kwako, umeilea mpaka imekuwa kubwa na heshima mpaka leo mpaka kesho.
Yeah.
Lakini sasa mbona kama vile umeingiza chuki kwa tulikuwa na Pacho hapa kama ulisikia wiki mbili zilizokwisha.
Yeah.
Akasema umeweka chuki kiasi kwamba hata mtu akikwambia kwamba yeye ni Mkongo anatokea sehemu fulani ambako anatoka Pacho, we mpaka unamwambia yani siwapendi, siwapendi, siwapendi. Yaani kama vile umejenga chuki sasa kwa Pacho.
Unajua nani, mimi nikizani ni mwanamuziki na ni rais mwenye asiyekuwa na chuki na mtu. Unaelewa? Mimi kwake na chuki na vitu vingine mimi navionaka na vipitishaka. Huko nasikia?
Ndio.
Mimi siwezi kuwa na chuki na yeye kwa sababu ni mdogo wangu, nampenda. Na alinisaidia sana, alikuwa ananipatia mahela tena nashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Uko nasikia? Basi kama nasema alikuwa anamchukia, mimi nashangaa sana, lakini mimi nampenda. Na mimi nampenda sana tena sana kwa sababu mimi singempenda na Pacho ingekaa kwa ile bendi muda mrefu, aingekaa kabisa. Kama mimi singempenda, msinifanye niongee mambo mengine, lakini tuache tu, lakini mimi nampenda. Kitu tu mimi naongea, singempenda aingekaa ndani ya ile bendi paka angefanya miaka miwili miaka mitatu ingeonekana kwa ile bendi.
Sawa.
Uko nasikia?
Sawa.
Sawa.
Kitu kingine
Hiyo ni kitu siwezi kukiongelea ni hapa, lakini mimi nasema ule ni mdogo yangu, nampenda, natendelea kumpenda.
na unampenda sana. Sawa.
Na senge mpenda hata masafari yote mikoani ilikuwa inatoka, aingekuwa nasafiri. Najua kwa nini, lakini tu hata siwezi kumchukia, siwezi kumchukia. Mimi sichukia yake mtu.
Nimekuelewa.
Unaona sisi ni watu wenye yeah.
Safi sana, safi sana. Ni kweli kuchukiana sio jambo zuri.
Yeah.
Hapo hapo nimekuelewa. Nimekuelewa maelezo yako nanyosha vizuri.
Yeah.
Lakini mmoja kati ya sababu nyingine pia ambazo zimezungumzwa katika uongozi wako ambazo zikopo zinapelekea matatizo ni wewe kutumia nafasi ya kujipromote wewe zaidi, kujisifia zaidi unapokuwa kwenye bendi,
Yeah.
Kwenye stage ukiwa na wenzio.
unapokuwa kwenye stage. Ni Nyoshi El Saadati, ni Nyoshi Brother Man, ni Nyoshi unajua kuvaa, mzee wa pamba. Yaani ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ilikuwa kama vile na sura ya ubinafsi badala ya timu, kama ambavyo sasa hivi unazungumza kwamba unafanya kazi kwa timu, kwamba dakika za mwishoni ilikuwa unatengeneza zaidi jina lako kuliko bendi na wasanii wengine pia.
Na wenzio walikuwa wanachukia pia.
Mimi siwezi kutengeneza jina kupitia ni bara. Nimekuja hapa nyote mmenipokea tena mmenishangilia sana. Nimekuja kutengeneza jina hapa. Bana mnapata ma message zaidi dunia nzima, watu walitaka kumuona Nyoshi. Mimi anasukuma watu wasema sema, hey, rais nini museme niende kwenye radio. Hapana, mimi nasimama pale, lazima mimi ni kiongozi, kiongozi kwa comedy.
Kwa kama ni vipi?
Kwa mtu wa comedy.